Yetu, lakini mama alitakiwa apate busara zaidi, awe na busara zaidi kabla hata ya kwenda mitandaoni, na anasema kutokea hapo lile lililopita limepita. Kama amefanya kosa mama tumsamehe, kama sisi tumefanya kosa mama atusamehe. Lakini mama sasa nafikiri bado muda anao wa yeye kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga. Akipata nafasi ya kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga, awaombe radhi, awatake radhi na pia amuombe radhi Feisal. Kama pana jambo lolote linalohitajika la kwamba Feisal anatakiwa kwenda sehemu, basi mama ajaribu kusema kwamba jamani, mimi hali zangu mnaona, huyu mwanangu akikaa benchi ndo kula yangu, mimi ndo maisha yangu na nini, lakini azungumze wao wakiwa ndani kule, sio awe anazungumza kwenye vyombo vya habari. Akizungumza sisi kwenye vyombo vya habari tunatakiwa tuzungumze Yanga kafungwa, Simba kafungwa, Yanga kashinda, Simba kashinda. Yani hayo ndo maisha tunayotakiwa kuzungumza. Mimi ni waombe waandishi wa habari sasa, kama muna clip yoyote ya mama ambayo mnayotaka mmemuoji leo asubuhi, mnahitaji kuitoa leo usiku, naomba achaneni nayo. Yule mama hajui kujieleza kwenye swala hilo, achaneni nalo. Mwacheni mama aende akajieleze kwenye vitu vingine. Msimpe hiyo nafasi ya kuzungumza zungumza, matokeo yake mama anaenda kuzungumza vibaya, anaenda anaharibu. Umeelewa bwana? Anaharibu na hakuna jambo. Umenisoma vizuri?
Ndio, wewe pengine mapenzi yako ama matarajio yako, matamanio yako, Feisal kurejea Yanga?
Feisal ni mchezaji mzuri brother. Yaani hilo lazima, yani alipingiki. Mimi katika madogo na waheshimu na muheshimu sana. Na muheshimu sana sana, na katika kumheshimu kwangu kuna picha ambayo hata yeye profile, WhatsApp profile yake aliweka ya mzee Nabi pamoja na mama yake mzazi wakiwa wameshikana namna hii. Ina maana Nabi kwa ile upendo wanaompenda Feisal. Kwa hiyo Feisal amedanganywa na watu wachache hapa. Hao watu wachache ndio hawa ambao wachambuzi wa mipira ambao wako kwenye makampuni ya TV kubwa kubwa, wana kampuni zao ndogo ndogo huku pembeni, na wao ndio mawakala. Kwa hiyo wanatumika au wanatumia hivyo kumwadaa yule dogo, alafu mwisho wa siku wao bado wanalipwa na YouTube kwenye kampuni zao, hiyo mitandao yao, lakini bado wanalipwa mishahara kutokea kwenye yale ma TV yao ama radio zao. Sasa mimi niseme tu ni kwamba hawa wanaomshawishi dogo waache mara moja, na sio vizuri. Mimi namheshimu dogo na naomba natamani arudi Yanga ili mambo yaendelee, na kama itashindikana yeye kubaki Yanga, basi aondoke kwa amani, kwa sababu huu mpira hata Morrison aliondoka akarudi. Nani aliondoka? Haruna Niyonzima aliondoka akarudi. Kuna tafrani kidogo ambayo ilipata kutokea, lakini isitokee tafrani ya mitandaoni tukawa sasa kama tunachambana, au sio bwana? Kama vile taarabu sasa, mzee Yusuf anaimba huku, Amigo anaimba huku, Hadija Yusuf anaimba huku, Leila Rashid sijui anaimba huku. Kwa hiyo tusifikie sasa hiyo hatua, tusimfanye sasa Feisal kuwa kama Alwatani awe kama na eti Alwatan tena. Unaona sasa anaanza kumtaja Alwatan. Feisal sasa awe sasa kama mtu ambaye kama yuko mitandaoni, yani kutwa utasema yeye mzee Yusuf au Amigo. Kwa hiyo mimi sitamani kuona, na namuomba Feisal aachane na habari za mitandaoni. Feisal kutokea sasa aangalie thamani yake, aangalie kama ameteleza wapi, pale alipoteleza arudi, bado ana nafasi ya kwenda kukaa na viongozi wake wa Young Africans. Awapigie simu, awaombe. Kama wale viongozi watagoma kuongea na yeye, basi yeye aende akatumia hata uongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wapo, yuko waziri wa michezo, yuko kama huku tuna TFF nani Karia, kule Zanzibar pana nani yule jamaa sikumbuki jina lake limenitoka kidogo. Ana uwezo pia wa kumfuata kupitia yule, ana uwezo wa kuja kuzungumza na viongozi wakakaa meza moja, dogo akajieleza anachokihitaji. Basi.
MBOTO, inaonekana kwamba wanachama mashabiki wengi wa Afrika kama ni wamesahau mchango ambao aliwahi kutoa Feisal katika hili.
Brother, mkeo anaweza akakuzalia watoto 9 ndani ya nyumba, akafanya kosa moja, wanasemaga haiwi baya moja uzimwa na mema 1000, haiwi mema moja. Si unajua ile nyimbo eh? Kwamba yani unaweza ukafanya mema 1000 alafu baya moja tu yakafutika yote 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 yote. Umeelewa? Kwa hiyo hilo linatokea hata kwa mkeo, kwa watoto wako. Mtoto wako anaweza akawa kila siku anapata vizuri, lakini leo kaangusha glasi tu hapo ambayo ya shilingi 200 tu, ukamtia ngumi wewe. Kuna mtoto mimi nimemkuta anapigwa vifuti. Alipigwa vifuti na baba yake kama 72,520. Ni vifuti vingi zaidi. Lakini mtoto kalia, kanungunika, kazimia, mtoto kaamka, baba anamwambia ukiamka nina wewe. Kwa hiyo kuna muda mtu anasahau hata ule wema wa hivyo vitu. Feisal amefanya vitu, lakini hili pia ukiona watu mpaka wanakusikitikia, wanalia na wanatoa maneno makali, walikupenda hao. Hata wewe demu wako amekuacha hapa, ukianza unaona sasa. Mimi kwanza sikuwa nampenda. Ukumpenda basi usizungumze. Wewe nyamaza kimya. Kama unamzungumza maana yake unampenda. Na sisi wana Yanga ukiona tunamzungumza Feisal, tunampenda na tunamhitaji.
Na tunamtakia kila la kheri kwenye kila jambo lake, lakini pia aachane na mitandao. Na nyinyi waandishi wa habari achaneni na wazazi wake bwana, msiendeende kule, mkome.
Shukrani.
Haya.
Ya sisi kwamba sisi alikuwa anakula ugali kwa sukari. Hatuna shida naye, Yanga yetu tumelizika naye. Hatuna shida naye, arudi alikotoka. Hatuna shida Yanga, tumekubaliana naye daima mwiko, mbele kwa mbele. Hatumtaki Feisal. Feisal hatumtaki. Wakubwa mnamng'ang'ania Feisal wa nini? Tumekubali na Yanga yetu. Tokea ameondoka Yanga tunashinda, tunakwenda mbele kwa mbele daima mwiko. Hatumtaki Feisal. Hatumtaki, atakuja kutuletea uchawi tu.
Kwani nani anayemng'ang'ania mwenzake? Yanga anamng'ang'ania Feisal ama Feisal anang'ang'ania Yanga?
Feisal anaing'ang'ania Yanga, hatumtaki. Hatumtaki Feisal. Aende Simba. Simba anaokota mizoga mikungulu. Hatuna shida kama alivyomchukua Morosani, Morosani karudi Jangwani na wanamdanganya, anasema Azamu ndo wanamchukua. Azamu hawamtaki. Kumbe wao Simba ndo wanamdanganya nani? Feisal. Wachukue Simba wanaokota mizoga kunguru wa baharini.
Feisal ni mchezaji wenu, kawafanyia mengi mazuri. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme hatumtaki Feisal?
Kuondoka kwake hakuna heshima. Kaondoka kwa kukandia na mpaka anamalizia. Anatuambia kwamba tulikuwa tunampa ugali na sukari. Mama yake alikuwa anakula hela ya Yanga mpaka mwanzo mwisho mpaka leo. Kwa nini juzi kalia?
Walikuwa hawajui hata gari.
Alikuwa hajui. Nyumba ya bati alikuwa hajui, alikuwa analalia makuti. Yanga wamemnyanyua leo, anajidai yeye kuipondea Yanga kwamba alikuwa anakula sukari. Sukari ya kuiona kama hii sukari. Hatuna shida na Feisal. Tumeridhika na Yanga yetu.
Yes. Lakini kweli uongozi wa Yanga walikuwa hawajapitia magumu kiasi kwamba hadi kuweza kumlisha Feisal ugali kwa sukari.
Wamepitia kama wamepitia, hata unaambiwa hivi, mimi mwenyewe bado mdogo nilikunywa uji na chumvi kwa mama mpaka nimetoka. Siwezi kumwambia mama yangu kwa nini nimekunywa uji na chumvi. Mama yangu karidhika na kipato cha chumvi, sasa yeye anataka sukari akale kwao, hatuna shida naye.
Wewe ni mzazi, wewe ni mzazi. Alichokifanya Feisal ni kudai haki yake, unahisi amekosea wapi? Kudai haki yake kweli unamwona mbaya?
Feisal kwa kudai haki angekwenda taratibu, angepata haki yake, lakini kaja juu anakwambia kata mti panda mti, kaondoka. Hana namba, namba zote wamefikia wenzia, atakuja kuweka kukaa wapi? Atuchafulie. Kama akitaka kurudi Jangwani atasugua gaga.
Kwa maana kwamba Feisal akirudi Jangwani hawezi tena kupata namba.
Namba hana. Akae ule ugali aliyokuwa amesema kwamba ugali wa sukari, ataendelea kula ugali wa magadi.
Wewe ni mzazi, hebu mshauri kitu chochote Feisal ambacho ni kizuri kwa hiki ambacho amekifanya.
Akitaka kurudi Jangwani, akiri makosa aliyotukana, apigwe faini Jangwani. Tunamkaribisha aje asugue gaga.
Kama mashabiki wa klabu ya Yanga, let's say Feisal anarudi, mpo tayari kumpokea?
Tutampokea kama alivyotuponda kwamba sisi tunampa ugali na sukari, atakula chumvi. Hatacheza, atasugua gaga zaidi ya miaka miwili mpaka 2025.
Kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa, unahisi kuna mtu ambaye ana kiwango cha kumzidi Feisal?
Feisal hana jinsi ya ana fani ya kuingia kwa Yanga iliyokuwepo.